Shukuru sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu nyota ya jaa haitui popote, Mungu huielekeza kwa kutua, na hakuna binadamu anaweza kuizuia ile nyota kaidaka, inakwenda alipoielekeza. Imeenda kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Tumshukuru sana Mungu, lakini tumshukuru Mungu kwa kumwelekeza Mheshimiwa Mama Samia kwamba sasa mchukue yule dada kutoka Mbeya, wamechagua mtu sahihi, mchukue kule, atasimamia bunge lako. Na mama yule akasema naam, ni dada dokta, mwanasheria msomi na nguli sana, huo ndio kiongozi wa hili bunge. Tumpongeze sana sasa dada yetu kwa makofi.
Tupongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa mazuri kama haya. Lakini madarasa mazuri kama haya vile vile ni mchango mkubwa wa mbunge wetu. Tanzania oye! Kitu kikubwa, madarasa haya yapo kwenye kona zote za Tanzania, lakini wengine wamepata moja, wengine mawili, lakini nyinyi angalia hapa alivyojaa, yamejaa tele. Mimi nakutakia kila la heri na mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akujalie umri mrefu wenye heri na wewe, ili watumikie wana Mbeya mjini, wana Mbeya kwa ujumla wao na taifa kwa ujumla. Halikadhalika, licha ya taifa, uitumikie Afrika na dunia kwa ujumla. Yote haya yanafanya nini? Yanawezekana. Utekelezaji wa mama we, na sisi tuchangie kidogo sana, kidogo sana. Sasa kidogo chetu mheshimiwa ndio hichi hapa. Tanzania oye! Hichi ndio kidogo kutoka kwa wanamchinga, wamesema kipokeeni, japokuwa ni kidogo, wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbeya tunataka Mungu ampe umri mrefu Dr. Tulia ili tulete maendeleo. Tunacholilia wana Mbeya ni maendeleo. Leo Dr. Tulia anapambana hii barabara nne, anapambana kweli kweli. Kapambana barabara, hela za kwanza zimepatikana, umefanyia upembuzi yakinifu, sasa hivi anapambana hela zije, na muda si mrefu naamini mkataba utasainiwa barabara hii. Hii kazi ya Dr. Tulia. Sasa tukimpoteza huyu naye atawaletea. Nani atakayewaletea ndugu yangu? Tutabaki vile vile washikaji, makamanda, hakuna kinachoendelea. Washikaji, makamanda, hakuna kinachoendelea. Lazima wana Mbeya tubadilike. Mbeya tuachane na mfumo ambao ulikuwa unaturudisha nyuma kila siku. Leo kila mmoja anaililia kuona Mbeya anataka ibadilike, na kuibadilisha Mbeya ni huyu dada. Mwenyezi Mungu anampa nafasi kubwa kila siku ili wana Mbeya tupate mabadiliko katika jiji letu.
Niseme na nyie kidogo. Mimi niliyesimama mbele yenu leo, wako watu wengi ambao mafanikio huwa wanapata sio kwa sababu ya kisomo chao, wapo, lakini ni wachache, na pia wenye akili za ziada ni wachache katika wanadamu. Wengine wote tuna akili zile za kawaida kabisa, yani mpaka ujiongeze, ufanye bidii, ufanye juhudi ndio ufanye vizuri. Kwa hivyo hapa Itezi tunapoboresha hii miundombinu ya elimu, sio tu ili mkae sehemu nzuri. Tunataka mkae sehemu nzuri na ninyi mfanye vizuri darasani. Nilikuwa nimeahidi mifuko 200 ya simenti na ndiyo ambayo imekuja siku ya leo. Mifuko 200 ya simenti iko pale. Na kama mkuu wetu wa shule alivyosema kwamba kwa yeye alivyofanya tathmini na mafundi, madarasa 5 yataanza kufanyiwa ukarabati kwa idadi hiyo ya mifuko. Lakini kwa sababu mstahiki meya ataleta na yeye mifuko 100, kama 200 ni madarasa 5, Naamini mifuko 100 ni madarasa kama mawili na nusu au matatu. Haya basi na hizo fedha ambazo alishaleta mkuu wa mkoa, nichukue nafasi hii mimi kama mwakilishi wenu, kama mbunge wenu, kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera kwa mchango wake huo mkubwa wa milioni 2 ambao ameshaleta kwenye hii shule yetu ya Itezi ili kazi iweze kuanza. Na sasa leo jamani, tumepata bahati, alipokuja Mheshimiwa Salma Kikwete hapa ametuletea mchango kutoka kwa wananchi wa jimbo la Mchinga, wametuchangia 500,000 hizi hapa. Kwa hiyo hizi 500,000 namkabidhi mkuu wetu wa shule ili akaunganishe na zile milioni 2 za mkuu wa mkoa, alafu tunakuwa na milioni 2.5. Kwa hiyo kazi itaanza mara moja.
Ndio maana Mama Kikwete timenye.